Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaambiwa kwamba ada anayosoma Tiffah asikwambie mtu, yani anasoma shule inayogharimu pesa nyingi sana. Sasa kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba Tiffah anasoma shule ya gharama mno kule South Africa ambayo ni international school, au sio? Ambapo tunaona ni kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho tunaona ni kama ni pesa nyingi sana ambazo analipiwa ada kwenye hiyo shule. Sasa ngoja nikuelezee kilichotokea na nitakuelekeza ni kiasi gani ambacho baba yake mzazi pamoja na mamake mzazi wanatoa kwa ajili ya mtoto huyu. Sasa tunaambiwa kwamba katika peji moja inaenda kwa jina la tuko.co.kenya wakaandika Diamond Platnumz is super happy after his daughter with Zari Princess Tiffah graduated to another class at Crawford International Pretoria Preparatory School on January 11th, 2022. Au sio? Afu akaandika proud dad, roho yangu, he wrote. Diamond will have to pay over Kenyan shillings 700,000 for Tiffah grade 1 school fees. Sasa ndugu yangu ni kwamba Diamond Platnumz, au sio? Inabidi alipe kama shilingi 700,000 za Kenya kwa mtoto wake, au sio? Baada tu ya kuweza kugraduate darasa la kwanza, yani grade 1, ni kwamba inabidi alipe pesa takribani 700,000 za Kenya, lakini pia dola 15,000 kwa mwaka mzima, au sio? Sasa Mzali wakaandika hivi kwamba watu wa Shabugo na bei za shule ya Princess Tiffah. Wakasema kwa taarifa yenu ada ya T ni US dollar $15,000 per year. Hapo bado transport, food and other cost inafika $20,000 per year. Kwa hiyo dola 20,000 kwa mwaka. Sasa kwa wale ambao inabidi tufanye mahesabu, dola 20,000 kwa mwaka, au sio, ni sawa sawa na shilingi ngapi hela za madafu hapa Bongo? Ni milioni 46,380,000, yani zaidi ya milioni 46,380,000. Lakini pia rate zinashuka kwa sababu ya uchumi kupanda na kushuka, lakini tunaambiwa kwamba kwa mwaka mzima Diamond Platnumz analipa pesa nyingi sana, yani asikwambie mtu Diamond analipa hela nyingi sana, au sio? Na tunaona ni milioni 46 kwa mwaka. Sasa ngoja nikuelekeze kitu hapa, nikiangalia katika current, yani current foreign exchange, au sio? Nikiangalia recently wananiambia kwamba US dollar 20,000, yani dola 20,000 ni sawasawa na milioni 45 kwa mwaka, au sio? Milioni 45,991,680, au sio? Ndio sawasawa na kiasi ambacho anatakiwa Diamond akilipe. Sasa bwana, watu wa Shagugo na kufahamu ni shule gani ambayo anaisoma. Sasa ngoja nikusomee maoni ambayo watu wamejitokeza katika hii issue, kwa sababu mtoto analipia milioni 45. Tunaona hapa Tanzania shule kwa mfano, natoa mfano mdogo tu, shule moja inaenda kwa jina la Tanganyika, shule moja inaitwa Tanganyika, ambapo tunaambiwa kwamba pale ada ni zaidi ya milioni 20. Kwa hiyo ni bado haijafikia shule anayosomea Tiffah. Sasa mmoja kaandika kwamba this is the best in Pretoria, it's very expensive, it's an international school, kwamba hii ni shule bora pale Pretoria na ni ghali sana, lakini pia ni shule ya kimataifa. Mwingine anaandika kwamba waiting for hours to cry on the page begging for someone's kids to be posted to the ever embarrassed team. Sio kwamba tunamuona mtu mmoja anasubiria kwamba aweze kupostiwa katika peji, au sio? Na ni kitu ambacho anasema team beggars, yani team ombaomba, au sio? Hapa nadhani ni dongo hili la Hamisa Mobetto. Mmoja akasema hawajachelewa sana, mwingine akasema watapata tabu sana, naye pia aanze kutia pilipili kwa condom kama Drake.
Haya bwana, mwingine akaandika kwamba ni bei gani ya Kitanzania, au sio? Ni bei gani ya Kitanzania milioni 46, kashajibiwa. Kwa hiyo hiyo ni school fees tu kwa mwaka mzima, au sio? Kwa hiyo tunaona ni kitu ambacho nimeamua kushare nawe, na unaweza ukagawanya kwa miezi 12, au sio? Kwa miezi 12, na ukachukua 20,000 ukagawanya kwa miezi 12 unapata kama dola 1,600, ambapo ukizidisha na hela zetu za madafu ni sawa sawa na milioni 3 laki nane na sitini na tano kwa mwezi. Yaani milioni 3,865,000 kwa mwezi, yani ndio kiasi ambacho kwa kila mwezi analipa milioni tatu tatu. Kwa hiyo kwa mwaka mzima ni milioni 45, au sio? Kwa hiyo ndio kitu ambacho Diamond anamsaidia Zari katika mambo fulani kule katika mambo ya shule, na analipa ada na vitu kama hivyo. Sasa katika hii peji, au sio? Wameweza kutoa hiyo takwimu na mimi nikaamua niweze kuwa follow hapa ni kufahamu alichokiandika. Wakaandika Diamond Platnumz is a super happy father, kama nilivyokuambia, na wakaandika hapo kwamba inabidi aweze kulipa school fees, nilishakwambia ni K shillings 700,000 K for Tiffah's grade 1. Sasa mmoja anasema hiyo pesa yote na foreman amenyamaza tu kwamba pesa hiyo yote, bwana, pesa nyingi sana. Mwingine sema wengine tulikuwa tunajipromote kwa kukwamilia deski next to the class. Mwingine anasema kwamba watu wanakufuru, yani watu wanakufuru kweli kweli. Mwingine anasema kwamba congratulations, si anipe mtoto na hizo pesa nimpeleke academy iko hapa nyumba, at least tuinue wananchi wengine, au sio? Mwingine anasema na ni class 1, imagine sasa ni huwa anafunzwa na hiyo 700,000. Imagine. Mwingine anasema do I say. Haya, mwingine anasema kwamba every day we see many reasons to testify about this. Okay. Wengine wanatangaza mambo yao ya kampuni. Kwa hiyo tunaona ni kitu kizuri sana, au sio? Kwa hiyo tunaona ni kitu kizuri sana, watu wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hiki. Wewe una maoni gani kuhusiana na issue nzima ya Diamond kutoa pesa zote hizo, milioni 47, 46, 45 kwa mwaka mzima kwa ajili ya mtoto wake? Ni kitu kizuri sana. So drop comment yako kuhusiana na hili, lakini pia uniambie una maoni gani kuhusiana na kiasi chote cha pesa ambacho Diamond anatoa kwa mwaka. Wengi tunadhani kuona kwamba shule kama Feza Girls, Feza Boy, tunaona kama Tanganyika, tunaona shule kibao ambazo za gharama, lakini sasa tunaambiwa Diamond anamsomesha mtoto zaidi ya milioni 45. Je, unaweza kumlipia mwanao zaidi ya milioni 10 kwa mwaka? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.